Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wadau wa mchezo wa boxing Tanzania, wadau wa mchezo wa masumbwi Tanzania na Afrika na dunia nzima. Nimeona mizozo mingi kwenye magrupu ya ngumi, magrupu ya mitandao wakizungumzia neno linaitwa Tanzania One. Watu wanasema Hassani Mwakinyo sio Tanzania One, Tanzania One ni Fadhili Majiha. Wengine wanasema Tanzania One ni Ibrahim Class. Wengine Tanzania One ni bondia wa Mafia anaitwa Salmini Mizinga. Kila mtu ana maneno yake. Key point ni neno Tanzania One. Napenda kutoa ufafanuzi kutokana na uelewa wangu mimi kama mdau, kama bondia mstaafu, kama mchambuzi wa mchezo wa ngumi. Mimi binafsi nikiulizwa Tanzania One ni nani? Mimi kwanza lazima nigawanye katika makundi matatu tofauti. Watu wengi mnaelewa mabondia wanapopigana kuna mtandao unaitwa Box Record. Ukipigana mechi, pambano linatiwa kwenye rekodi yako. Wewe unakuwepo Tanzania wangapi, duniani wangapi, Afrika wangapi. Kwa sasa hivi namba moja anaeleweka ni nani katika uzito wake. Katika uzito wa middleweight anaeleweka Tanzania ni Hassani Mwakinyo. Katika uzito mdogo Salmini Mizinga, umenielewa, ambaye yuko kwenye jimu ya Mafia Boxing. Katika uzito mwingine pia wa bantam yuko Fadhili Majiha. Kwa hiyo katika wote hawa ukibonyeza ile linki ya Tanzania anapatikana Mtanzania mwenye rekodi namba moja. Lakini katika hao wote kila mtu ana kategori yake na namba moja kwenye uzito wake. Mfano Dullah Mbabe, mfano Twaha Kiduku katika uzito labda wa super middle namba moja ni Twaha Kiduku. Sasa mnaposema Tanzania One ni kategori ya rekodi ya Watanzania wote, umenielewa? Mabondia wote wa Tanzania uzito tofauti. Au mnazungumzia Tanzania One bondia mwenye brandi, soko kubwa zuri la boxing ndio Tanzania One. Kama hivyo Hassani Mwakinyo ni Tanzania One kwa sababu Hassani Mwakinyo akipigana mastaa wengi wanakuwepo, au wananunua vingamuzi, wananunua kwa ajili ya kuona pambano la Hassani Mwakinyo, umenielewa. Lakini katika box record Salmini ni namba moja Tanzania One, lakini amini usiamini, anaweza akapita huyo bondia hata hapa, lakini Watanzania wengi hawamfahamu. Lakini Tanzania One kwa sababu gani hawamfahamu? Mabondia wengi hawajui kujibrandi, hana kiki, umenielewa. Na kitu kingine, kuna kitu kinaitwa nyota. Unaweza kumwona bondia mzuri anajua kupigana, lakini nyota yake haing'ai sana kama bondia wetu Fadhili Majiha. Mimi ni shabiki namba moja wa Fadhili Majiha, lakini kwa nini Majiha ang'ai sana, ashaini sana? Mungu naye ana makusudi yake, umenielewa. Lakini kwa nini Hassani Mwakinyo anang'aa sana na soko lake ni nzuri na watu wanampa jina Tanzania One? Hata mimi mwenyewe nitamuita Hassani Mwakinyo Tanzania One kwa sababu anaishi kama star, umenielewa. Hayo ni maoni yangu tu, wala mabondia wengine msinichukie, wadau wa mchezo wa ngumi msinitafsiri vibaya. Naomba usikilize haya maelezo yangu vizuri. Mimi nasema Hassani Mwakinyo ni Tanzania One kwa sababu soko lake la boxing ni kubwa kuliko mabondia wengine na ndiye bondia anayeuzika. Umenielewa eh? Asanteni sana kwa kunielewa, asanteni sana kwa kunipa muda. Msisahau kusubscribe channel yangu hii kama kawaida, share linki kwa yoyote lisikia ujumbe, comment hapo chini kama una pingamizi na hoja yako ina mashiko zaidi ya kwangu mimi. Asanteni sana.